Peledebo Shakina Bradia. Mwanzo 6 mstari wa kwanza na mstari wa 4.
Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndiyo. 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 Yes.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 170, 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana hao.
Unaweza karuka mstari wa 19 na 21, mstari wa 19 mpaka 21.
19, Biblia inasema, na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kwa hifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke.
Ndiyo. Ndiyo. Biblia inatuambia hiki ni kipindi ambacho Nuhu anasemeshwa na Mungu. Duniani maovu yametokea. Mungu ameghadhibika, anataka kuiangamiza dunia. Mungu anamwambia Nuhu, nataka niangamize dunia, ninaomba uandae safina, lakini katika safina naomba uweke na wanyama mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mistari hii unaweza kuelewa kitu kimoja. Kwa hiyo kumbe sio tu Adamu alikuwa anaweza kuongea na wanyama au na Mungu. Sio tu Adamu. Maana yake hata Nuhu alikuwa na uwezo wa kuongea na wanyama. Ndio maana Mungu anamwagiza, chukua viumbe uwaingize katika safina. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake aliwaingizaje viumbe wale? Maana yake kuna namna Nuhu alikuwa na uwezo wa kuinteract, wa kuwasiliana na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tena ufungue Mwanzo 7 mstari wa kwanza na hadi wa 3. Mwanzo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ni kuelekeza kitu kwa habari ya Nuhu na kisha tuendelee. Mwanzo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Nuhu,
Ndiyo. Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
ingia wewe na jamaa yako katika safina.
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Nimekuona u mwenye haki mbele zangu.
Mstari wa pili, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili, mume na mke.
Ndiyo.
Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Ndiyo. Unaweza ukaishia hapo. Mungu alitaka kuhifadhi mbegu, alitaka kuangamiza dunia na kila kiumbe alichokiumba, lakini akataka ahifadhi, aachie baadhi ya ndege, baadhi ya wanyama na baadhi ya binadamu, Nuhu na familia yake, kwa ajili ya kuendeleza uzao. Mungu anamwambia Nuhu, twaa wale watu, wale wanyama, twaa ndege waingize kwenye safina. Nadhani wote tunafahamu wanyama. Kwa hiyo wanyama wote unaowaona ni kwamba kuna baadhi yao Nuhu aliwachukua akaweka kwenye safina. Hao ndio wakazaliana tunaowaona leo. Unapomwona tembo, maana yake kuna tembo moja Nuhu alimweka kwenye safina. Unapomwona simba, maana yake kuna simba fulani Mungu alimweka kwenye, Nuhu alimweka kwenye safina. Aliwawekaje kwenye safina? Unaweza kusema okay, ndege labda aliwakamata akawaingiza. Lakini sio kweli, sio ndege zote anaweza kuwakamata. Kuna ndege kama tai ambao wanaruka, aliwakamataje? Kuna wanyama ambao ni wakubwa, aliwakamataje kuwaingiza ndani ya safina? Kwa lugha nyingine, Nuhu aliwaongoza wanyama, ingieni hapa, wakaingia. Kwa hiki kinatuambia kwamba Nuhu alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na wanyama. Maana yake alimwambia simba, ingia kwenye safina. Nuhu alipiga injili kwa miaka mingi. Alipokuwa akipiga injili, Biblia inasema hata wanyama walikuwa wanasikia injili. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu aliongoza wale wanyama. Walisikia injili ya Nuhu, wakasogea kwa Nuhu. Nuhu akawakaribisha, akamwambia ingieni kwenye safina, wakaingia. Nuhu alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Swali linakuja, alikuwa anawasiliana nao kwa lugha ipi? Naomba uendelee kunisikiliza, utapata kuelewa. Mwanzo 8 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo 8 mstari wa 7 na mstari wa 8.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 7, Biblia inasema, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi.
Ndio.
Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepungua usoni pa nchi.
Unaweza kaishia hapo. Nuhu akiwa ndani ya safina, Biblia inasema mvua imenyesha ya kutosha.
Tosha. Gharika imetokea katika uso wa dunia. Nuhu anamtoa nani? Kunguru. Biblia kwa Kiingereza imesema hivi, and he sent forth a raven. Yaani kwa lugha nyingine alimtuma kunguru. Sio kwamba alimtoa tu kunguru akatoka. Amesema he sent forth a raven. Alimtuma kunguru aende akatazame, je, maji yameisha. Kunguru naye alivyoenda, bahati mbaya kwa sababu ana kiburi hakurudi. Biblia inasema he sent a dove. Alimtuma njiwa. Kwa hiyo inatuambia nini? Kama Nuhu aliweza kumtoa kunguru akamwambia nenda katazame, maana yake alikuwa na uwezo wa kuwasiliana naye. Alimtuma njiwa, maana yake alikuwa na uwezo wa kuwasiliana naye. Bado nakufundisha nini asili au chimbuko la hizi lugha ambazo tupo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonesha kizazi cha kwanza kuanzia Adamu mpaka Nuhu walikuwa wanaongea lugha ambayo wanaweza kuwasiliana na viumbe wote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome tena Mwanzo 8, Mwanzo 8 mstari wa 16 na mstari wa 22.
Mstari wa 16 alafu naruka nasoma 22.
Yes.
Mwanzo 8:16 Biblia inasema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Endelea tu kusoma.
Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na wanyama na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi.
Amen. Luka tena Mwanzo 9:1 mpaka 4. Mwanzo 9:1 mpaka 4. Kwa hiyo Mungu anamwambia Nuhu atoke kwenye safina. Lakini Nuhu anawatoa na wale wanyama, anawatoa ndani ya nini? Ya safina. Bado nakuhakikishia kwamba Nuhu alikuwa